Huku kukiwa na hofu ya taifa kushuhudia ukosefu wa usalama wa chakula mwaka huu kutokana na madhara ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa sehemu tofauti nchini, kuna haja ya mashirika ya kilimo kuwapa fidia wateja wao walioathirika. Baadhi ya wakulima walisalia kukadiria hasara baada ya mimea yao shambani kuharibiwa, hali ambayo imepelekea shirika moja la kibinafsi la kilimo lenye bima kwa mimea kuwapa fidia wateja wao ambao waliathirika katika kaunti ya Bungoma. Afisa kutoka idara ya kilimo kaunti ya Bungoma, Dina Makoha, anasema kila shirika linafaa kuwa na mpango kama huo.
Challenge yenye county tumekuwa nayo, hasa Ministry ya Agriculture, imekuwa support in terms of the budget. We know all of us that resources are scarce. Hatuwezi kujimudu kama county. We can provide the service, but in terms of full support to all farmers, haiwezekani because of the limited budgets that we have every year. So climate change is here. We can educate our farmers ya kuwa climate change is here. Mitigating factors ziko. Various departments kwa counties zinafanya kazi tofauti. There's this department of environment that is dealing with the climate change. There is the disaster management directorate that mitigates now after the actual hazard has happened. So each one of us has a role that we are doing, but as agriculture, we can only educate our farmers like mvua ikikuwa mingi.